Kusambaa kwa COVID ilikuwa rahisi sana.
Okay.
Kwa sababu COVID, kama wewe uko na COVID na mimi nimekaa karibu na wewe, Na inakuwa rahisi mimi kushika COVID.
Inakuwa rahisi.
Ubaya mwingine wa COVID ni kwamba watu wengine walikuwa wanapata ile virus ya COVID, lakini hawapati ugonjwa wowote. Hawapati mafua, hawapati makohozi, hawapati homa. Ni asymptomatic. Ilhali wanaendelea kueneza COVID. Vile tunavyojua kuhusu Ebola, hakuna asymptomatic transmission. Yani mtu kama akona mwanzo kabisa vile tunajua ugonjwa wa Ebola hivi sasa, wagonjwa wanaeneza Ebola wakati wanapata symptoms.
Ebola.
Wakati hawana symptoms hawaenezi.
Hawaambukizi.
Yeah. So kitu typical njia ambayo ina njia ya kueneza ni hivi. Mgonjwa anapata ugonjwa wa Ebola. Tutazungumza hivi punde, tutazungumza ile dalili mgonjwa atapata. Dalili za Ebola ni mtu anaweza kutapika, anaweza kuharisha, na hiyo body fluids, ndio jasho, mate, ndio iko na Ebola ndani yake.
Jasho, mate.
Na yule msaidizi wake, kama ni muuguzi au kama ni family member ambaye anamsaidia, caregiver, kama hajikingi na ile body fluids ikimpatikana ni contact, basi huyu mtu wa pili ndio
Caregiver. Okay. Atashikwa.
atashika na ataanza kuugua pia.
Okay.
Yeah. So ni direct contact, si aerosol transmission.
Oh. Okay.
Si kwamba kama ni distance kidogo ile ni tofauti, lakini kama mtu ako kama 6 feet away na ako na Ebola na wewe hujamshika, ni vigumu wewe kushika Ebola kwake.
Okay.
Lakini kama wewe unamhudumia, unamshika, unamsaidia, unampeleka kwa bathroom au akitapika unachukua ile matapiko yake na kuenda kwa choo na kuitupa nini, basi wewe uko kwa high risk wa kuishika. Ni direct contact with bodily fluids.
Okay.
Hiyo ndio ni mode of transmission.